Maneno ya shombo tena yako ya Young Africans.
Wamechukia.
Wamechukia GB.
Wamewauma.
Wamewauma GB.
Imewagusa.
Tena GB sasa.
Umeelewa bwana? Yaani hivi vitu sio shiriki, mpaka duniani vinatokea. Mfano nakupa kitu kingine. Sawa, nakupa kitu kingine. Argentina miaka yote anaochukua kombe la dunia, lazima mchezaji wake namba 10 akose penati katika mechi ya tatu ya makundi. Sasa hiyo ni shiriki. Hiyo ni shiriki. Hiyo ni shiriki. Mwaka 66 anachukua kombe Vedi, Michael Van Vedi anakosa penalty, anavaa jezi namba 10. Mechi ya tatu wanacheza na Morocco hawa. Umeelewa? Anakosa penalty mechi ya tatu ya makundi. Anakosa penalty mchezaji namba 10. Wanapita na kombe. Sawa? Anakuja Diego Maradona 86 anakosa penalty tena na hawa wa Morocco kwenye makundi. Umeelewa? Namba 10 anakosa tena penalty kwenye mechi ya tatu ya makundi. Haya, tunakuja msimu wa 20 ngapi? 22 aliochukua Messi. Messi hakukosa penalty mechi ya tatu. Sasa hiyo utasema shirki? Hiyo ni shirki. Ina maana miaka yote mitatu aliyochukua, misimu yote mitatu aliyochukua kombe Argentina, lazima mchezaji wao namba 10 akose mechi ya tatu penalty. Sasa hiyo nasema ni shirki.
Una maana gani GB?
Hivyo ni vitu vya kimpira, kama uvijue kaa kimya. Hivi vinapatikana na watu wa Simba.
Kwa unataka kuniambia kwamba mechi ya tarehe 8 ambayo unasema ni tarehe 9 viashiria vinaonyesha kwamba Yanga atakufa?
Wewe vipi wewe? Mimi ni Muislamu. Wewe ukibishana na imani yangu, shauri yako. Sawa?
Ndio.
Kwani Kiislamu sasa hivi ni mwaka gani? Ni 2000 sasa hivi? Si 1900 na 400 na kitu.
1400.
Mimi nazungumzia kwa imani ya dini yangu. Unaponambia saa 1 sio tarehe 9, sio tarehe 8, ni tarehe 9. Siku ishapinduka, mimi naongeza moja.
Sawa JB, umeshakuelewa.
Sasa wewe hilo linakuuma nini?
Washakuelewa.
Sasa unapingana na imani yangu?
Mechi ya tarehe 9 Yanga unamuonaje?
Kwa sababu Kiislamu ikishapigwa azana ya magharibi tayari siku ishabadilika. Sasa wewe unanilazimisha.
Yanga anakufa.
Yanga anakufa mechi. Umeelewa?
Mbona kama unajamini sana GB 64 vile?
Kaka, kama watatufunga mimi masuala mpira maiki zenu msiniletee.
Kama
Watatufunga maiki zenu msiniletee, na staff kuongea mpira.
Wewe JB wewe.
Umeelewa?
Yanga akikufunga.
Najiuzulu kuongea mpira, naacha.
Weka ahadi yako.
Umeelewa? Naacha kuongea mpira. Huyu aliahidi ndevu zake zinyolewe. Muulize alomwombea msamaha nani?
Wewe hapo.
Simba na Tabora ile. Eti Tabora kwa sababu kamfunga yeye kidevele kiduka hapa. Basi na Simba ataenda kufungwa huko. Kachezea chuma tatu kaja analia. Huko kajibi niombe. Analia. Nikamwombea ndevu ziko salama. Sasa hivi anahitaji jeuri, utaona wewe ngoja.
Hizi jeuri zote kwa sababu ya Mpanzu au?
Sasa wewe mimi nina Mpanzu. Kibudeni si mmoja tu alikuwa anawasumbua Yanga mpaka atoke ndo anapata matokeo. Sasa una Mpanzu una Kibu Denis.
Na wao wanasema wanaikangaro Mbo Jonathan.
Kuna mtu wewe mchezaji gari la mkaa lile. Nani Mpanzu katoka kufanya majaribio Uturuki, Nkangalombo alikuwa wapi?
Mbona kama umeisema kinyonge hivi kama unajua uwezo wake?
Nkangalombo alikuwa wapi? Alikuwa anachezea timu gani?
Wanasema ndio bomu ambalo litakuja kupasua tarehe 8.
Alikuwa anachezea timu gani? Mpanzu katoka AS Vita, kapelekwa kwenye majaribio Uturuki. Huyu Nkangalombo huyu katokea wapi?
AS Vita Club.
Alikuwa anachezea AS Vita. Alikuwa nyumbani. Umeelewa? Wewe utakuja kuona tarehe 8. Tarehe 8 bwana. Tarehe 8 ni kazi na umri. Umeelewa? Yaani kinachoangaliwa, sawa? Kinachoangaliwa, tunachoangalia ni commitment. Mpira sasa hivi una vitu vitatu. Commitment, space na time. Yaani vitu vitatu. We going to check three things in football now. Sawa? Commitment, space and time. Vitu vitatu. Unapozungumzia time, at what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you what? Hold.
Wana Yanga umewachanganya hapo.
Unapozungumzia space, at what time do you create a chance? At what time do you use a chance? At what time do you stop a chance? Mwite mwana Yanga aongee kama hivyo hapa, yule konda daladala yuko wapi mpumbavu?
Simba tumeenda shule.
Umeamini kwamba mshamba huyo? Hiyo lugha mtu yote anajua, hata chizi anaweza kuongea.
Umeelewa?
Eh? Kwani katamka nini hapo?
Umeelewa?
Nini? Ah, ni unakuuliza
Simwiti hapa mtu wa Yanga ongea kama ninavyoongea.
katamka nini?
Njoo hapa.
Mimi sikuwa nimenyamaza, katamka nini?
Njoo hapa uongee.
Yule kondakta wa daladala ndio maneno yake aliyotamka.
Wewe mnyama porini.
Sawa.
Wewe mnyama porini. Mimi nimekuja mwana Yanga hapa, unataka kuongea mnyama porini.
Muulize akasema nini huyo? Katamka nini?
Huyu mnyama porini, mimi Yanga. Ngoja. Mimi mwananchi. Mimi mwananchi. Wewe bana. Mimi mwananchi.
Mshamba.
Wewe unaongea neno gani? Mimi mwananchi.
Huyo mshamba. Sawa.
Wewe unaongea neno gani? Mimi mwananchi.
Hata
Yaani ukisikia mwananchi ndio mimi, sio yote mwingine. Wewe unaongea neno gani?